Safu ya ushambuliaji nadhani kwenye dirisha dogo hili hakuna mahitaji ya kuongeza mtu pale.
Mahitaji yapo, lakini kwa sasa hivi kiukweli tukizungumza ukweli, ukiingia sokoni unamnunua nani kwenye nafasi ile? Dunia nzima inapambana kutafuta mshambuliaji.
Kikubwa hela tu.
Umeelewa? Sio hela. Mshambuliaji yuko wapi sasa? Tatizo sio hela. Mimi nashangaa Yanga kumwachia Mayele. Tatizo sio fedha. Yaani mshambuliaji gani sasa hivi unaweza yani ambaye ni mkali kwa hii Afrika unaweza ukamnunua?
Au unaweza kumpata akaja kuwaka kwako kama
Hebu nitajie mshambuliaji unamjua mkali.
Ndio maana nasema si kama Mayele.
Wewe si unafuatilia mpira? Aya, nitajie mshambuliaji.
Kanunueni Peter.
Peter Shalulile? Ah, Shalulile na kawaida bana.
Aya, Shalulile kawaida.
Sio nani.
Haya, Kahalaba basi.
Nani? Ah, bado.
Sasa unataka nani?
Nakwambiaje? Yaani mimi kwa mastreka ambayo nimeona, bado Mayele namuona striker mkali sana. Kwa mastreka niliowaona ya Afrika, bado Mayele namuona ni striker mkali. Kwa sababu yani unaona ana vitu.
Mkali sana.
Yani akikaa pale mbele unasema huyu striker. Sasa Simba je, mnaweza kupambana kumtafuta huyo? Alafu hiyo fedha unaosema ipo iko wapi?
Ndio maana Ndio maana nasemaje?
Hiyo fedha unasema ya kusajili iko wapi?
Mayele hata wakati anakuja hapa alionekana oya oya, Afrika imemjulia wapi? Hapa. Ndio maana nasema inawezekana mkatoka mkaenda mkapata chuma kikaje kikawaka.
Kwa hiyo unachokizungumza wewe ni kukuza vipaji.
Mnaweza mkanunua talent.
No, sio kukuza vipaji. Kwani wakati Mayele anakuja alikuwa na jina? Alikuwa na jina. Amekuja kupata jina akiwa Tanzania na of course alikuwa anafanya kitu ambacho kinaonekana.
Yaani nyinyi mnachokizungumza ni nini? Kwa hiyo twende tumchukue striker alafu aje sisi
Huko Kongo
No, striker anaangaliwa yani.
Mompepe.
tumkuze kwenye hizi Simba na Yanga. Au usijui vizuri.
Yani tunachozungumza kwamba kwa sababu kwenye takwimu Baleke alishagaragaza Mayele Kongo huko, si ndio?
Yes.
Lakini Mayele akaja hapa, mazingira yakakubali, Mayele yule Afrika nzima inamtamani, si ndio?
Ujue kwa advantage ya Mayele ni nini?
Ndio maana nasema inawezekana mkaenda kununua si kama Chama ilikuwa
Amewazidi wenzake kwa sababu inavyosemekana huko alipokuwa Kasuga, sikiza. Kwa taarifa ambazo za kwenye kahawa kwamba Mayele alipotoka huko kuna nafasi alikuwa anacheza katikati kama midfield. Umeelewa?
Kwamba kwa mwisho
Alafu baadaye akapandishwa pandishwa. Yaani Mayele ana vitu vyote. Sio kama unanielewa vizuri.
Nakuelewa.
Yaani anachenga, ana nguvu, anajua, yani ana kila kitu. Sasa striker kama yule kwa sasa kwa Afrika hii unampata wapi? Ndio tatizo. Yaani sio kwamba Baleke sio striker, ni striker. Huku kuna Yanga wana nani yule nani?
Hafiz.
Musonda, umeelewa?
Kennedy.
Yes, ni striker lakini ana vitu vya Mayele.
Afiki.
Kwa hiyo huyo hata huyo wa kwetu sisi Baleke ni kweli striker na inaweza kuwa alivyokuwa yuko Kongo alikuwa anamzidi Mayele. Sawa, si kwa magoli kwa nini? Lakini bado Mayele ukimweka unamuona kabisa kwamba kuna kitu anakupa cha ziada. Ndio Simba na Yanga wote wanahitaji striker kama Mayele.
Chazia.
Yaani zote mbili.
Wewe ukitoa kuwa shabiki wa Simba, umepita darasani pia kusoma coaching.
Yes. Yeah.
Kwenye situation ambayo timu yenu ipo saizi na ulivyoiona, mnaenda kwenye dirisha dogo la usajili.
Yeah.
Tumeshasikia kauli za kocha Benchikha, tulimsikia Robertinho.
Naam.
Nadhani mnapaswa kufanya nini kwenye dirisha hili?
Yaani mimi kama kocha kwanza lazima niangalie kile kikosi. Ni kweli hao wachezaji waliokuwepo wana uwezo mdogo au ni maneno tu ya kwenye mitandao? Lazima ni train na wale kwanza. Nikishaona kweli kuna mapungufu, kwa sababu kwa mfano kama wakina Israel Mwenda tunafikiri labda wana uwezo, sio wakina Musa yule striker kutoka na Zanzibar au yule nani kaja Mohamed Musa Chilunda nani.
Zanzibar, yes. Mohamed Musa. Chilunda.
Lazima ni wa train nione je, ni kweli hao wachezaji hawana uwezo wa kuchezea Simba. Baada ya hapo ndio nione kuna shida gani. Kwa sababu unaweza ukafikiri labda kuna shida kwenye midfield, kumbe yule nani Kapama ana uwezo wa kucheza namba 6 vizuri, lakini je, umempa nafasi? Kwa wakati nafanya hivyo sasa, nikishaona kwamba kuna mapungufu ndio nitaingia sokoni. Kwa siwezi kusema eti Simba ni eneo gani lina tatizo wakati sija train na kikosi. Hawa wachezaji tuna wengine kwenye magazeti, wengine tumeona wanacheza timu nyingine, lakini wapewe kwanza nafasi. Si lazima kwenye mechi, kwenye mazoezi utawaangalia hivyo na mechi, kwa mfano kama una try unafanyaje hivyo. Baada ya hapo ndio utajua wapi una mapungufu. Ndio nasema kwa mfano sisi mwanzo tulikuwa tunaamini Moses Phiri alivyokuja ilikuwa ni suluhisho la striker na alifungia magoli magoli. Baada ya kupata injury, yes, baada ya kupata injury ndio akawa amepungua kiwango.
Alifunga goli 10 zile.
Je, amepungua kiwango au kinachosikia kwenye kahawa? Kwa kama hichi kinachosikia kwenye kahawa ni mambo ya ovyo tu. Kwa hiyo siwezi kuongeza tena mchezaji hali ya kuwa ni Moses Phiri ambaye ana uwezo kama ambavyo ametuonyesha.
Kwa hiyo Moses Phiri, Baleke, Chilunda,
Aboko na yeah.
John Bocco, si ndio?
Yeah.
Na Mohamed Musa, si ndio?
Yeah.
Watu watano hao.
Yeah.
Kwa hiyo nadhani msihangaike kabisa kwenye dirisha usajili na pale mbele.
Sina maana hiyo. Nasemaje? Kama hakuna tatizo kwa Moses Phiri kwa maana ya striker wa mwisho. Kwa sababu unaweza ukaingia sokoni sasa hivi ndio mambo hayo hayo ya kwenda kumchukua Hafiz Konkoni. Sio kama unanielewa. Yaani unaweza ukaingia sokoni kwa sababu ya kutaka sifa.
Na kweli.
Unajua hivi vilabu wakati mwingine vinatakaga tu sifa yani. Kwamba waonekane kama wamesajili striker. Au ma striker wapo. Yaani ma striker wazidi hata watatu Afrika hapa. Sasa je, kuna bato hilo unaliweza kusema ukamchukue Mayele pale, ukamchukua sio unamuita sio Chivaviro sio nani mwingine nani mtaja wa Mamelodi, uwezo huo unao? Au utaenda kumchukua mchezaji ambaye utakuja kumpepea kama tulivyoletewa nani yule Kambole.
Ah, Kambole.
Sasa uvumilivu tunao.
E bana, huyo ni Nabii Meja akiwa amekula utambulisho wake wa Simba, anachambua sema Benchikha inabidi ya train zaidi na wachezaji wote ili aweze kuona, lakini inawezekana issue ya timing ambayo imekuja na dirisha la usajili ikawa ni changamoto nyingine kwake. Unaweza kusema asiongeze jambo afu dirisha likafungwa, kumbe jambo lilikuwa linahitajika. Bado tunaendelea kuja kuzungumza zaidi kuhusiana na kile ambacho kinaonekana kwa mnyama, ambapo jana Issa Mnyungu alisema Simba timu nzima ipo unga.
Usitoke, usitoke, baki hapo hapo. Tunalipa rudi.
Saka's pulled back. Martinelli!